Ambapo Ikulu ya Nairobi asubuhi ya leo imempokea mgeni, na huyu ni Waziri Mkuu mpya wa Ethiopia Abiy Ahmed Ali ambaye amewasili humu nchini jioni ya jana na kupokelewa rasmi asubuhi ya leo kwa heshima na taadhima kuu zinazopewa mgeni wa aina yake, ikiwa ni pamoja na mizinga 19. Na waziri mkuu huyu mpya wa Ethiopia amefika kwa ajili ya kuzungumzia masuala mbalimbali. Hizo ni picha ambazo ni za hapo awali, tuzisikize kama tuna sauti.
Deputy President. Morning, sir. How are you? Thank you. Army Commander, Air Force Commander, Navy Commander, IG of the Police.
Mtazamaji, bila shaka hizo ni picha ambazo ni za awali kabisa kutoka Ikulu ya Nairobi. Kumbuka Kenya na Ethiopia zina ushirikiano wa karibu katika masuala mbalimbali, na viongozi wa Nairobi na Addis Ababa wanatarajia kuzungumzia masuala mapana ya kupigana na au ni kupambana na ugaidi na vile vile kuhakikisha kwamba Somalia, nchi jirani nchi ambayo inapakana na nchi mbili hizi, inarudi katika hali yake ya usalama. Lakini vile vile Kenya na Ethiopia vile zinashirikiana kwa karibu katika masuala ya biashara na uchumi, na viongozi hawa wawili wanatarajiwa kujadili kwa kina suala la kupanua wigo wa biashara kati ya mataifa hayo mawili. Waziri Mkuu wa Ethiopia vile vile ana kibarua kingine cha kuhakikisha kwamba Kenya inaendelea kuwa mshirika wa karibu katika suala zima la miundombinu. Mataifa haya mawili yanashirikiana kwa karibu kuhakikisha kwamba yanaunganisha wananchi wake kupitia barabara ambayo bila shaka imekuwa ikichukua nafasi kubwa na bajeti kubwa katika mataifa hayo mawili, na vile vile ile njia ya reli ya kisasa SGR ambayo ilianzishwa kwa ushirikiano wa mataifa hayo pamoja na mataifa mengine ya Afrika Mashariki na Kati.